Ya wanafunzi, nataka kujua.
Mwalimu kipenzi, tutakutajia ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Napenda kuwa mwalimu nielimishe kaumu, nao wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu jamii walifahamu, nitalipwa na karimu sio na binadamu. Na subira na busara, la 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 la. Sina hasira wakinikera, la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Namuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Leo tutazungumza pamoja katika darsa hii, katika hiki kipindi ambacho tutakuwa tukizungumza kuhusiana na masala mbalimbali yanayofaa katika dini yetu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kutufundisha mambo mema ili kuwafanya watu waishi katika huu ulimwengu katika sura iliyokuwa nzuri sana. Na nikitazama katika hizi picha na mabandiko haya tunakutana na aya hii ambayo inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Naam. Aya hii inapatikana katika sura inayoitwa Suratul Isra. Sura inaitwa Suratul Isra. Aya hii ipo katika namba 23. Ni aya ya 23 katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hii aya, waqadha rabbuka, ameamrisha Mola wako. Ameamrisha nani? Alla ta'budu illa iyyah, msimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Kwa hiyo Muislamu au mwanadamu anapoishi katika huu ulimwengu, kitu cha kwanza kabisa anatakiwa amwabudu nani? Amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo amri ya kwanza. Lakini amri ya pili, wabil walidaini ihsanan, na wazazi wawili tuwafanyie ihsan. Sasa nani anaweza kutuambia maana ya ihsan? Kumfanyia wema mzazi. Kwamba mwanadamu anapoishi anatakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu, na jambo la pili amfanyie wema nani? Mzazi. Mzazi ndiyo ambaye amekulea wewe. Mzazi ndiye aliyekuleta hapa duniani, sawa sawa. Lakini mzazi ndiyo ambaye anakufundisha wewe kumjua Mwenyezi Mungu na anakufundisha mambo mazuri yote katika hii dunia, sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha kwanza umuabudu Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili anakuamrisha ufanye nini? Uwatii au wallah. Naam. Sasa katika al-ihsan bil walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili kuna mambo matatu tutayasoma. Kuna mambo mangapi tutakayosoma? Matatu. Jambo la kwanza katika kuwafanyia wema wazazi wawili, la kwanza, idkhali surur alaihima. Unatakiwa yani ulete furaha kwa wazazi.
Ufanye vitendo ambavyo vitampa mzazi nini? Furaha. Mzazi anatakiwa umtie furaha katika moyo wake. Sawa eh? Hili ndio jambo la kwanza. Jambo la kwanza ufanye nini? Ufanye matendo ambayo yatatia furaha katika nyoyo za wazazi. Kitendo hiki ukikifanya, mzazi anaweza kufurahi wewe ukifanya matendo mabaya? Mzazi atafurahi endapo utakuwa unafanya matendo gani? Matendo mazuri. Tumesema kitu cha kwanza ambacho katika kumfanyia wema mzazi, cha kwanza kabisa unatakiwa umfanyie mzazi kitendo ambacho kitatia furaha katika moyo wake. Mzazi anafurahi kwa kufanya matendo gani? Ehe, naam.
Kuwa na tabia njema.
Ehe, mzazi anafurahi endapo utafanya vitendo ambavyo vinaonyesha tabia njema. Tabia njema ambazo mwanadamu akizifanya mbele ya mzazi wake, mzazi atafurahi. Nani anaweza kuniambia tabia njema moja ambayo hiyo ukiifanya tabia hiyo mzazi atakuwa anafurahi? Tabia njema moja ambayo ukiifanya mzazi atafurahi. Samira? Naam. Ni tabia gani ambayo hiyo ni tabia njema ambayo unatakiwa uifanye na ukiifanya mzazi huwa anafurahi? Ni tabia gani?
Kama kuwaheshimu majirani wa nje.
Ehe, mzazi anafurahi. Mmemsikia anaposema? Ni tabia gani? Kuwaheshimu. Ehe, kuheshimu majirani wa nje. Mtoto wa Kiislamu, mtoto mzuri katika jamii ni yule mtoto ambaye anaheshimu wazazi wake, lakini pia anawaheshimu watu wote waliopo katika maeneo yake na anapokaa. Kwa hiyo kila anayekutana naye anatakiwa amuheshimu. Mtoto akiwa na heshima hiyo, akawaheshimu wazazi wake, alafu akawa anawaheshimu na watu wengine wa nje, mzazi huyu, mtoto huyu anakuwa ni mtoto mwenye tabia njema, na tabia hii itapeleka furaha katika nyoyo za nani? Za wazazi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linaingia katika ihsan bil walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, ambayo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtisamatun al-ibtisamatu fi wajhihima, kuonyesha uso wa tabasamu kwa wazazi. Baba hautakiwi ukikutana na baba ukawa umekunja uso, sawa eh? Mtoto mwema hatakiwi akiwa amesimama mbele ya mama au anaongea na mama akawa anaongea amekunja uso hivi. Huyo sio mtoto mwema. Mtoto mwema anatakiwa akiwa mbele ya wazazi uso wake uwe na nini? Uwe na nini? Tabasamu. Ukiwa unatumwa na baba au unatumwa na mama, uso wako unatakiwa uwe na nini? Na tabasamu.
Tabasamu.
Hata kama umechoka, sawa eh? Hata kama umefanya nini? Ehe, hata kama unakotumwa ni mbali, uso wako unatakiwa upokee amri ile. Kwa nini? Kwa tabasamu. Kufanya hivyo ndio unakuwa umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inayosema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsan. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Nani anaweza kusema kwa nini watoto wengine wakiwa wanatumwa wanakuwa wanakunja uso, ambayo hiyo sio tabia nzuri? Nani anaweza akasema labda sababu inakuwaga nini? Aha. Nani anaweza kusema? Nataka jibu. Shani Haruna.
Asalamu alaikum. Ile inakuwa kwa sababu ni mtaani huko tunapoishi, kuna wengine wale ambao wanakuwa na tabia mbaya, kama ulivyosema, akitumwa mtu anakasirika. Sasa yule huyo mtoto anaangalia na tabia ya mwenzie, ndo ambapo pale yeye anaiiga, hata kama hajachoka anaona uvivu.
Ndio. Aha. Tayib. Jawabu zuri kabisa. Jawabu zuri kwamba mtoto mwenye tabia ya kukunja uso mbele ya wazazi, hii tabia kwanza hajafundishwa na mzazi, si ndio? Lakini hii tabia inatokana na kuiga watu wengine nje, kuiga na watu wengine nje. Mtoto wa Kiislamu hatakiwi kuiga matendo anayoyaona nje.
Mtoto wa Kiislamu hatakiwi kuiga matendo yanayoyaona nje. Unachotakiwa wewe uige matendo mazuri unayoyaona kwa watu wema, ambao haya matendo utafundishwa katika madrasa, utafundishwa na wazazi, au utafundishwa na watu wakubwa wenye hikma, wenye busara katika jamii. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hili ni jambo la pili tumesema katika utiifu kwa wazazi ni kuwa na uso wa bashasha, uso wa tabasamu mbele ya wazazi. Na mtoto wa Kiislamu hatakiwi kukunja uso mbele ya wazazi. Hizi ni tabia nzuri. Mtoto anapofanya tabia hizi anakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Mtu akimtii Mwenyezi Mungu anapata nini kwa Allah? Anapata thawabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta wanadamu ili watii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hakuumba majini na watu isipokuwa wafanye nini? Wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na kuwatii wazazi. Jambo la tatu katika kuwafanyia wema wazazi wawili, jambo la tatu katika kuwafanyia wema wazazi wawili, taatuhuma, kuwatii wazazi. Taatuhuma, mzazi anapenda amtume mtoto wake, sawa eh? Mtoto akitumwa na mzazi anatakiwa afanye nini? Aende. Mzazi anapenda mtoto wake afanye matendo mema. Mtoto huyu aende madrasa. Ukifika wakati wa madrasa, mtoto mwema anajua kwamba baba na mama wanataka aende madrasa akasome, sawa eh? Asisubiri kufukuzwa au kuamrishwa. Mwenyewe akishamaliza kazi zake anachukua begi lake anaelekea, sawa eh? Mtoto aende school. Akiamka asubuhi, kitu cha kwanza anafanya kitu gani? Kitu cha kwanza kabisa ukiamka unaenda kufanya nini? Kuwasalimia. Unaenda katika chumba cha baba, unagonga mlango, alafu unamwambiaje baba? Unamsalimia mzazi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha baada ya hapo utamjulia hali yake, ameamka vipi, amelalaje. Baada ya hapo unaenda kuchukua udhu, unaswali. Ukishamaliza kuswali unajiandaa kwa ajili ya kwenda shule, lakini ukirudi shule unajiandaa kwa ajili ya kwenda madrasa. Kwa hiyo hili ni jambo la pili, kuwatii wazazi. Na kwenye kuwatii wazazi, mtoto wa Kiislamu hatakiwi ashurutishwe kwa bakora, sawa eh? Yaani we mwenyewe unajua hili analipenda baba, unafanya. Hili mama halipendi, unaliacha. Sawa sawa eh? Ukifanya hivyo ndo utakuwa umeishi katika ile amri ya tatu au kitu cha tatu katika utiifu kwa wazazi, wema kwa wazazi, ambao ni kuwatii wazazi katika yale wanayoyapenda. Sawa sawa eh? Jambo la nne katika al-ihsan au birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Jambo la nne, an yuhafidha ala asrari albayt. Jambo la nne, an yuhafidha ala asrari albayt. Mtoto anatakiwa atunze siri za ndani ya nyumba. Yani mtoto anatakiwa achunge siri za ndani ya nyumba, hatakiwi kwenda kuzitoa nje. Ndani ya nyumba kukitokea kitu chochote vibaya kabisa, mtoto wa Kiislamu kwenda kukisema kitu kile nje, sawa eh? Nyumbani linapotokea jambo lolote, dada amepigwa na baba kwa sababu hajaenda shule, hautakiwi kwenda kulihadithia jambo hilo Nje. Sawa sawa, eh? Jambo lolote linalotokea hutakiwi kwenda kusema nje, unalihifadhi, unalinyamazia kimya. Ni tabia mbaya kabisa mtoto kwenda kuzungumza nyumbani nje mambo yaliyotokea nyumbani, kwamba jana baba alisema hivi, mama jana amefanya hivi, mama jana kasema vile. Hili ni jambo baya ambalo halitakiwi kufanywa na mtoto mwema ambaye anasoma aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewa na watoto eh? Aya, asanteni sana. Allah awabariki, awajalie kila la kheri. Shukran.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Mwalimu kipenzi tutakutajia ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Napenda kuwa mwalimu nielimishe kaumu, nao wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu jamii walifahamu, nitalipwa na karimu sio na binadamu. Na subira na busara la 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 la. Sina hasira wakinikera la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Namuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona,